Eh?
Basi ndio alionyeshwa kwamba ulipo la maabadi.
Mwenzangu mwenzangu. Hivi kweli?
Lakini leo
Ni shabiki
nishakukumbuka bwana. Leo hujajipaka leo.
nadhani leo hujajizima data kwa sababu wifi hapa Arusha pia zipo.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Maana ulichamba sana.
Lazima nchambe na kunya hata kunya wao Simba. Sisi kawaida yetu.
Sasa ulisema kwamba hii mechi nakumbuka tulikuwa pale Tanga.
Yes.
Watatoa hawatoi, watake wasitake.
Yeah.
Tuanzie hapo. Unauona ushindi na kwenda fainali kwa mara nyingine baada ya miaka mitatu ambayo mlicheza fainali katika dimba hili?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi na mbingu kutufikishia timu yetu ndani ya mji wa Arusha salama bila ya njari yoyote, bila ya ajali, na mashabiki kuingia leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Halafu kaa ukijua hii sio MBC, hii ni nusu fainali. Ogopa kinachong'ata, ogopa na kinachokuwa kikali.
Ogopa kinachong'ata Sasa kinachong'ata na kipi na ambacho kikali ni kipi?
Na kinachokuwa kikali. Kinachong'ata ni kile cha ng'ata tu, lakini kikali ni kile kinachobweka. Sasa kazi yao kubweka, sisi ndo wang'ataji. Ndio maana hawa mnyama hata kinikuta mbugani mimi natamba, na wao ndo wanaanza kwenda mbio. Leo hii ni Jumamosi, siku ya mikosi upande wao. Ingekuwa Jumapili ingewapikia hata na mchuzi wa pilipili. Leo kuna kupigwa, halafu leo kuna kubundugwa. Na hii sio ligi.
Leo wanakundu.
Hii sio ligi. Kuna kupigwa halafu kuna kubundugwa. Hii sio ligi, hala haya si marejesho, katakuja na vitabu tuandike majina ya watu. Umeshasikia mama? Yaani wewe kama Zuchu tu, lakini hawa kama
Kama nani?
hawa kama Mr. Blue.
Mbona anasemaje? Mkijitazama kwenye msimamo wa ligi kuu hamko kuzuri sana. Kwa hiyo wanasema mechi ya leo wanaiona nyepesi sana COASTAL UNION akijivunja akawekeze nguvu kubwa.
Ndio maana kuna weupe wa natural na kuna weupe wa kujichubua. Kuna weupe natural na kuna weupe wa kujichubua.
Unamaanisha nini?
Unajua namaanisha gani? Ile ni ligi. Hii ile ni ligi, hii ni nusu finali ya MBC.
Ya
CRDB. Kwa hiyo ni vitu hivi vile tofauti. Makamasi yanakuja mpaka anze kufina kamasi, na lazima aanze kufina mafua. Nyumba ya taizi haipigwi nyundo, utavunja taizi.
Hakuna undugu leo.
Na undugu aliuvunja mapema sana kwa sababu alishatangaza ubingwa, alafu akanipiga tatu pale pale Mkwakwani. Huruma si malezi. Mimi sijakataa, wewe si 32, mimi 47, tofauti. Ndio maana nyie tupa kule.
Umri
Umri mama, umri namba, lakini ukiweka kwenye plate number pia inakuwa namba. Ndio maana traffic akizisoma hawasomi kama namba ya simu, wanasoma kama namba plate number. Ngoja nikwambie, kipimo cha ukimwi kipo, lakini wale wanapima UTI. Kazi wanayo.
Wao wanapima UTI na COASTAL UNION.
Wanapima UTI leo, kazi wanayo. Kuna kujiramba kwa mkono, lakini hatajiramba ndevu. Ndio maana ikiwa kichwani una para na ndevu huna, huwezi kutafuta chanuo, maana itakuwa kazi yako kujikuna mba.
Wanasema ulimsumbua Yanga tu hapa, wao hapana.
Sasa angalia juisi ya parachichi huwezi kufanisha juisi ya ukwaju, ni rangi hizi tofauti. Hawa lazima mtaje Yanga. Kwa sababu Yanga anasumbua.
Kwa nini?
Huyu leo hii anamuita Yanga mai wake, akati yeye mwenyewe kasumbuliwa misimu kibao. Huyo anamuita mai kampiga mkono, kono la nyani. Japo mimi japo tulia, sio tatizo. Wewe kwani wewe si umetaka kuongea?
Wewe unasumbua mahakama.
Wewe si umetaka kuongea? Mbona uko reska kinyesi mjomba, kata hapa yenyewe kuna vyoo. Mbona wanataka sana kuongea sana? Kunipiga mimi 7 si tatizo. Hata juzi Ujerumani kashinda 7 na ni kombe la dunia.
Sema brother, lazima uchapwe leo, si kawaida hiyo.
Hata juzi Ujerumani kashinda 7, ataka useme atakatambe na kashinda kwenye kombe la dunia. Wewe umenipiga 7 kwenye ligi hii ya utumbo wa mbuzi. Watu wameshinda 7 huko kwenye kombe la dunia, linaangaliwa dunia nzima. Hii mechi yako yenyewe cheza leo yaangaliwa humu tu vichochoroni. Usipende
Lakini ukijua Simba, ujue Simba anawinda porini.
Oa. Oa, wewe sijui umetokea machakani, sikuelewi.
Tokea machakani, mimi nakwambia, lakini Simba anawinda porini.
Alafu tatizo wewe hauko sawa, wewe uko sawa, ulichokitumia kiko sawa. Kwa hiyo siwezi nikaongea na wewe. Mimi naongelea punguza pamparara.
Mapunguzo.
Punguza pamparara mjomba. Nakwambia tena, naendelea kama shabiki namba 1 wa COASTAL UNION. Huu ni shabiki wa mnyama, huu ni shabiki wa mnyama. Mimi ni shabiki wa COASTAL UNION. Ili ukitaka ujue. Alafu basi unajua akiona wale
Ndaki ndaki. Uzijui Simba wala Yanga.
Ukishaona wali una nyama nyama, lazima atakekutia mkono, soma nyuma huko.
Nisome nini tena? Hebu sogea. Msimu Jeyala.
Kwa sababu wakishaona vimeiva na wao lazima watie mikono. Kama hela inaongea mjomba, umemleta lini mchezaji wa kumvunja mkataba? Hela inaongea lini uliomvunja mchezaji mkataba kutoka timu ya aina yoyote duniani? Uliomvunja mkataba we mnyama zaidi. Msimu JR, akati mwenyewe kamaliza mkataba.
Nyinyi mnao
Kazi maliza mkataba na nyewe mmempa 120 na anachukua yeye.
inatajwa
Kosta afadiki na chochote.
kiache.
Msimu gani? Msimu yote huo Albasageni kashamaliza mkataba ndio umeokota. Lini ambaye lini?
Wanasema inawauma kwa sababu leo hachezi eti.
Sio tatizo, wamekitisha injari. Kwani wewe hujui? Wewe hujui kama ni hivi? Wewe hujui?
Mbebe mbebe.
Afu sio Yesu sasa. Nibebe, nibebe, mikono yako iwe salama. Ndio maana mpaka dakika hii ligi hii na marefa wa ligi hii na marazmeni wa ligi hii hawezi wakatokea kachezesha mashindano makubwa.
Unajua kilichotokea hicho watu wakaprove kweli hawa ni ndugu, na wewe ulikanusha kwamba sie sio ndugu.
Oa sio ndugu. Mama, ng'ombe anayemzaa mwanaye amuui, anamrambaramba. Na taira akiwa nyumbani kwenu awa mgonjwa, akiwa nyumba ya tatu lazima achekeshe. Unajua kwa nini? Kwa leo taira wake. Msiba kwa jirani, kwako wewe lazima umwage machozi.
Maabadi yupo lakini.
Sio maabadi. Wewe hujui kama hujui kwamba hii mpira bonge na fitna. Juzi kaja Rio Ferdinand kutoka zake Uingereza. Aambiwa Rio Ferdinand wewe ukaamini? Hajawahi kuona magoli zaidi ya kuona goli la Chama.
Basi ndio alionyeshwa kwamba yupo la Maabadi.
Mwenzangu mwenzangu. Hivi kweli?
Lakini leo alikuwa shaondoka.
Kutoka na jasho vitu vya kawaida, mpiga zege mwenyewe atafuta hela natoka na jasho, je kwa mimi? Wewe vipi wewe? Huyu wapi? Warusha kweli? Au Walushoto huyu? Huyu sio achuga huyu. Sio achuga. Mimi sinaga pressure kwa sababu hapa yenyewe hamna hata kipimo cha pressure. Kuna dokta hapa anipime ili ajue. Si hamna.
Yupo dokta huyu hapa.
Daktari, naomba unipime UTI. Niko sawa, nipe mkono. Nashukuru kwa kujua hilo.
Wanahisi una pressure, una
Angalia, mimi kaida yangu nikiongea na wewe nadhani wanijua na mwezi nao mfukoni. Wewe wanijua na mwezi nao mimi mfukoni. Kwa hiyo sio tatizo. Mimi kuongea ni kipaji na kuongea ni kawaida yangu. Alafu sio kwamba naongea ili mradi niongee. Mimi naongea kitu perfect. Na wewe mwenyewe unajua, ndio maana nikakwambia mwezi nao mfukoni, mbali ya jua.
mchanga.
Anao Simba huo.
Mwezi mchanga na usiku.
Sasa anao Simba ndio maana na mapepe. Hawezi hivi, nataka nikuulize, kwani hawezi kuongea mpaka mtaje Yanga?
Mbona imekuuma kutajwa Yanga?
So imeniuma. Kwa mimi kitu kinachouma, nyie mmemuondoa yule kipa. Sasa hivi kwa zamu ambao kala hela. Je, uongozi wenu hujakula hela katika zile tano? Jamani.
Kwa hiyo Simba hajawahi kuvunjia mkataba mchezaji.
Hata siku moja sio Simba, hata Yanga hana uwezo wa kumvunjia mchezaji mkataba. Zaidi wa wao kusubiri wachezaji wamalize mikataba ndo watume skauti wafuatie kimya kimya.
Na huyo ashamaliza.
Huyu ashamaliza mkataba ndo msimu jayara. Hajawahi kumaliza dunia tangu dunia iumbwe.
Kwa hiyo kamchukua bure bure.
Kwani hujui kama vya bure ndo vizuri? Vya bure wewe vijui kaa vizuri. Hivi nataka nikuulize, umeshika maiki, nataka nikupe milioni 3, tukatafute sehemu tupumzike, utashika maiki utafuata milioni 3?
Angalia ugali wa muda mrefu.
Uangalau ugali wa muda mrefu.
Hiyo milioni 3 si
Sawa, ya muda siku moja, lakini kumbuka huwa muda mrefu wa mwezi, afu kubi mkubwa umwa. Na 300 hiyo ipata leo.
kwa hiyo mna maisha hiyo kwa msimu.
Usijizime data wakati wifi madukani zipo Arusha. Kwa hiyo ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Mnyama juzi kakaa sasa hivi leo hiyo anakuambia Chama ni bora. Akati katoka kenda upande wa pili akaita kiwete. Hana mguu mmoja mdogo, hana mguu mmoja mdogo. Sasa hivi ana miguu yote mirefu.
Sawa timu.
Kumbe ni star. Mimi nitatafuta koleo, star itanishinda. Maana haifungui sana. Mimi nitatafuta koleo. Leo hii Chama ni star wa timu. Alipoenda upande wa pili na akaenda kule Singida ni kilema. Ana mguu Chiba.
Sema Chiba.
Chiba. Sasa hivi si Chiba tena. Ndio maana nikakwambia hivi, hawa wachoraji sana, hawa kama peka makeup tu.
Yaani hao wasaliti.
Hawachagui masinzi wala nini, kila wanachoona kwa makeup. Leo hii Chama kwao sasa hivi asharudi nyumbani ni bora. Haji bora, akati alipotoka mmemnanga, mimi namshangaa pia yule Chama na itakuwa kazi itazauya. Chama itakuwa za mwamwa si bure. Watu wanakusema, afu wasema rudisha.
Itakuwa zitazauya.
Huwa yanaisha, wanaume wanamaliza.
Ah.
Amelewa huyu.
Amalizi ujue.
Oya.
Amalizi.
Mimi kumbe pia sio na wivu kuhojiwa.
Wanaisha.
Ah basi. Oya, angalia. Mimi sio pombe.
Tuishie hapo.
Brother, sijawahi kulewa na sijawahi kunywa pombe katika maisha yangu.
Endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea.
Na kama ingekuwa mimi nimekunywa pombe, nisinge Kwani hujui?
Watakuwa hakufahamu basi. Watakuwa wageni na mimi sina kujua.
Yeye mwenyewe huwa aona usiku huyo, aona usiku saa hizi.
Mchana wote.
Mchana haoni.
Endelea.
Wewe ukiona naye karasta na utimamu.
Mwaga madini, mwaga madini yako hapo.
Wewe karasta yoyote.
Nasema usimalize maneno, usinene ukamara.
Usione kamara
Dakika 90 saa 9:30 hapo tutazama.
9 dakika 30. 9 na dakika 30 ndio mpira unapoanza. Sasa sasa nakuachia maagizo. Na kuachia nini? Maagizo. Kuna huyu hapa Uchebe, pembeni kuna kofia. Kuna Uchebe pembeni na kofia. Sikiliza, naomba tutafute sote kwa watatu.
Sawa.
Baada ya dakika 90.
Mimi nitawatafuta.
Baada ya dakika 90. Naomba siwezi kukimbia mimi bwana,
Utokimbilia kwenye gari
Ah, huyo hawezi kimbia.
sikufichi. Sijawahi mimi nishajua katika maisha ya soka matokeo yako haya,
Kwani
Matatu. Uko sahihi.
kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna penalty.
Kuna kudraw.
na kuna kukundugwa.
Na kuna kubundukwa. Cha umuhimu, ukishua kuwa mwanamchezo, utakiwi kwanza shabiki upigane na shabiki mwenzako.
Ah, huo ni ujinga.
Huo ni upumbavu. Wewe ongea unachofaa kuongea.
au kumtukana.
Hutakiwi umtukane shabiki mwenzako. Kwa sababu cha kwanza ukimtukana shabiki mwenzako hapo amuongee ushabiki, mnaongea ugomvi. Shabiki mfuata shabiki mwenzako kama hivi tulivyokutana, tulivyoweka kikao
Tumecheka, tumeenjoy, tumefurahi.
na watu waliokusanyika hapa kasubiri mchele wa harusi. Unajua mchele wa harusi ndio watu wanapokusanyika.
Hawakai mbali.
Hawakai mbali.
Unamaliza.
Ila sasa nihitimishe, nikupe madini ya mechi ya leo.
Mimi huwezi kunipa madini kwa sababu wewe mwenyewe hapa mkoa madini yenyewe hapata kwa tabu. Unipe mimi madini?
Sasa mimi nataka nikupe madini, nihitimishe nikupe
Na madini hapo.
Tanga na Arusha mna madini.
madini, baadaye tutafutane.
Nisikilize. Wewe hujui, usiyataje sana.
Sasa tumalize.
Utaanza pakalipuka. Watu wakajua chimbua hapa kwenye hii lami. Kumbe hii lami yapita magari tu. Wewe hujui. Hii Arusha utasikia lojeli yangu anatuletea dharau. Hoa.
Sawa. Hebu Uchebe.
Endelea na jamaa Uchebe.
Sawa, ngoja nimalizane na Uchebe. Sogea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.